Sakata la Chino Fid Q pamoja na wadau kibao kama Master J ambaye ni producer, Mwana FA, waziri wa michezo, sanaa, tamaduni na michezo, lakini pia na watu kadha wa kadha ambao wanaamini na wanafahamu misimamo ya Farid Kubanda imezidi kumake headlines sana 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 sana, maana baada ya picha kuonekana jana zikienea tena zikimuhusisha Farid Kubanda akiwa pamoja na Chino ambaye alimuapproach akimuomba apitishe verse yake katika nyimbo yake mpya ya mapiano ambayo anatarajia kuitoa hivi karibuni. Sasa kumekuwa na mjadala mkubwa sana Twitter, watu Twitter pamoja na Instagram, na Chino mpaka sasa amekuwa namba moja on trending on Twitter kwa sababu ni moja kati ya vijana ambao wanafuatiliwa na kutafutwa sana katika ukurasa huo. Sasa namna ambavyo hii habari imekuwa ni hot na imekuwa na nguvu sana, watu wengi wakiwa wanaifuatilia. Bwana NIKKI Mbishi tunamfahamu kabisa, mwamba ambaye saizi ana albamu yake mpya inaitwa Katiba Mpya, ipo sokoni. NIKKI Mbishi bwana Zohan yeye ametweet na yeye akiweka picha hiyo ya Farid pamoja na Chino akisema hivi: hili kolabo la Chino na Fid Q mbona kama limesha hit na halijatoka, yaani limezima kabisa ile shu ya kutrendi mpaka 2024. Hii imekuwa na maana kubwa sana kwamba NIKKI Mbishi ameamua apitisha watu wengi kwa wakati mmoja katika ujumbe mmoja mfupi kabisa. Shu ni nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo aliahidi kwamba yeye akitoa hatoachia namba moja on trending mpaka Januari 2024. Lakini hapa amekuja kurelate na kinachoendelea saa hizi kwamba mbona ngoma tena ambayo hata bado haijatoka ya Chino Wanaman pamoja na Farid Kubanda ama Fid Q imesha kuwa hit song kabla hata haijatoka. Je, ikitoka itakuwaje? Yule aliyesema atakaa namba moja on trending kwa muda wote mpaka mwaka 2024, mbona kama tayari ngoma yake imeshachuja na watu hawaifuatilii tena, wako busy na excited pia kujua ni kitu gani ambacho Farid atakifanya ndani ya ngoma hiyo ama ameshakifanya. Unaona maoni gani juu ya kauli hii ya NIKKI Mbishi? Na tunamfahamu ni mwamba ambaye huwa anafanya kile anachojisikia na huwa aendeshwi na mtu awaye yeyote yule. Anafanya kile ambacho anaamini ni sahihi kwake na anafanya kile ambacho kwa namna moja ama nyingine ni muhimu kwa tasnia yake na maisha yake. Una kipi cha kumweleza? Andika kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV with you everywhere.